Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kubwa. Ni mnyama wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wakizidi kutakata kwelikweli katika dimba la KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Pamekuwa machinjio rasmi kwa wekundu wa Msimbazi na mnyama Simba Sports Club. Na kubwa ni mechi ambazo mpaka sasa Simba imezipiga. Kumbuka mchezo wa hivi karibuni umechezwa Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo wa kirafiki huu ambapo Simba ikiwa inajiwinda na michuano ya kimataifa ikiibuka na ushindi mnono wa goli 2-0. Mchezo huo uliopigwa hapo katika uwanja wa KMC. Mabao ya Simba yamefungwa na Saleh Karabaka pamoja na Jean Charles Ahoua, mnyama huyu ambaye hivi sasa amefanya vizuri zaidi katika michezo ya kirafiki akiwa anaweza kutupia tu magoli, lakini hata katika mchezo ambao Ligi Kuu Soka Tanzania Bara alifanikiwa kuondoka na tuzo ya mwezi uliopita kutokana na mwendelezo mzuri wa Jean Charles Ahoua kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, asisti akipiga 3 goli 1. Wakati mchezo huu wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania Charles Ahoua amepata goli 1 na hivyo mchezo ukamalizika kwa goli 2-0 dhidi ya Simba na JKT Tanzania. Nahodha wa zamani wa Simba namzungumzia hapa John Bocco Adebayo akihaha kwelikweli kuhakikisha anasawazisha na kuipatia pengine hata ushindi timu yake mpya JKT Tanzania, lakini hali ikawa jojo na hivyo akajikuta anatokwa jasho jingi mbele ya vijana hawa wa Simba Sports Club pasipo mafanikio yoyote, na mchezo kumalizika ama kutamatika kwa idadi hiyo ya goli 2-0. Katika kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya FIFA, Simba ameshacheza mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza ilicheza dhidi ya Al Hilali ya Sudani na mchezo huo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Shukrani nyingi kwa mashabiki wa Simba zigeenda kwa mshambuliaji wao mpya Leonel Ateba ambaye alipiga moja kati ya goli bora kabisa, na hivyo mchezo ukatamatika kwa idadi finyu ya magoli kwa maana goli 1-1. Na Simba sasa inajiandaa na mashindano ya kimataifa ambapo itasafiri kwenda Libya kucheza dhidi ya Al Hilal Tripoli, mchezo utakaopigwa Septemba 15 mwaka huu 2024, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na baada ya kibarua hiko sasa Simba itarejea nchini kujiandaa na michezo mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho kwa maana la Azam CRDB Cup ambalo limebadilika sasa badala ya Azam na sasa ni CRDB na michezo mingine kadha wa kadha. Simba itakuwa ipo kibaruani. Kwa kikosi cha sasa cha Simba kilichosheheni vijana kwelikweli walio na umri chini ya miaka 25 walio wengi, hakika kimeonyesha njana mabadiliko makubwa na bila shaka kikosi kikiwa na hari kubwa namna hii chini ya kocha mpya naye Fadlu Davids, raia huyu wa Afrika Kusini. Ni wazi Simba hii timu yoyote ikiingiza mguu inaweza ikapigwa nyingi tu, hasa ukiangalia mwendelezo mzuri uliokuwa nao na vijana wakiwa na hari kubwa kabisa. Tumeshuhudia katika mchezo hiyo iliyopigwa hivi karibuni na kipigo kikubwa kikienda kwa Fountain Gate, timu ambayo ilipata dhahama ya kipigo cha goli 4 mchezo uliopigwa pale KMC. Hii inatuma salamu mbaya kabisa kwa timu ya Young Africans ambapo ndio wapinzani wakuu wa Simba. Young Africans ambayo nayo imeimarika kwelikweli. Young Africans ambayo ni kama Barcelona vile ya Lionel Messi, Iniesta pamoja bila kumsahau Neymar, ilikuwa ni ya moto kwelikweli, na hivyo Young Africans inayo timu imara, lakini kwa Simba nayo ambayo ina timu imara na inazidi kuimarika, hakika mchezo wa Kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara watakapokutana timu hizi, hali itakuwa ni ya tofauti sana na matarajio ya walio wengi, huenda matokeo yakawa tofauti. Simba amekuwa mteja katika siku za hivi karibuni, ametokea akipokea kichapo cha mabao kadha wa kadha. Kumbuka mabao matano kilikuwa ni kichapo cha udhalilishaji kabisa Simba wakikipata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini walipata pia kichapo cha magoli matatu, wakapata mwisho wa siku kichapo cha magoli mawili, na hivyo ndivyo ilivyo kwa Simba na Yanga katika siku za hivi karibuni. Lakini kwa Simba hii ya sasa wanasema weka mbali na watoto, lolote linaweza likatokea hata kwa Young Africans akajikuta hali inakwenda kuwa jojo mbele ya Simba hii. Na yote kwa yote, mpira unadunda ndani ya dakika 90. Tusizungumze sana, tuishie hapo tu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Fumo 255, Instagram Fumo 255, Twitter na Facebook, kote tunapatikana huko.